Mimi kwa majina naitwa Thomas Mabula Ndomale. Serikali ikitambua kwamba mimi ni mmiliki wa shamba hilo, nataka mwekezaji tuwe share naye kwenye asilimia na mimi nipate huko kwenye asilimia, kwa maana shamba langu linaharibiwa
Maana shamba langu sinufaike na kitu chochote
na mimi sipati lolote kutoka kwa mwekezaji. Kwa hiyo mwekezaji tushirikiane naye alipe asilimia yangu, kwa sababu shamba langu analipatia faida na mimi linaharibika.
zangu.
Nitalima wapi? Kwa hiyo ndio hivyo nasema hivi, nakubaliana na serikali itambue shamba langu, tupate kila mmoja apate asilimia yake.
Kwa kweli serikali tunaiomba itusaidie tupate angalau haki yetu, sababu ardhi sasa hivi inazidi kuharibiwa. Serikali yenyewe pale ina mapato kwenye mrahaba, huyu mwenye leseni ananufaika, lakini sisi waga tunakuja kurekodi tu na kutoka mikono mitupu, hamna hata shilingi 100, hata ile mbovu. Tukiomba hata ya maji tunaambiwa hatuna hela. Mara wakati mwingine tunachanganya mahesabu, tunaambiwa tuhesabu kwenye mawe tu, lakini kwenye felo ngao huo haupo. Unaenda ofisini wakalipe wafanyakazi. Ukijiuliza felo hiyo inatoka kwenye shamba la nani? Sinatoka kwenye shamba hilo hilo, kwa nini siwepo kwenye mahesabu?
Mimi naitwa Paskali Thomas Ndomale, mtoto wa pili kwa mzee Thomas Ndomale, nakaa hapa Ilindi. Wazo langu katika matajiri ambao wanamiliki maleseni ya dhahabu, napenda kuwasihi tu kwamba waachane na migogoro, waachane tu na ubinafsi wa kuwa mtu akiwa na shamba halafu anajimilikisha yeye mwenyewe. Maana akijimilikisha yeye mwenyewe atazua migogoro ambayo haitaisha kwa kila atakapoanza hiyo kazi yake. Naomba washirikiane tu na wenye maardhi kusudi waendane pamoja.